Kwa hiyo kama sehemu ya jamii tukaona iko haja, tuko Tanga kwa wiki nzima tunafanya mkutano, kikao, hoja, tunajadili, lakini tukaona iko sababu ya kumsalimu mwenyeji wetu. Sasa ni upande upi wa jamii ambao tunaweza tukautumia kufikisha salamu? Tukaona basi upande wa afya, hususan maeneo ya watoto. Kwa hiyo kama shirika na kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji na wenzangu niliofuatana nao, tunao msaada kidogo kwa ajili ya kuwasupport katika kazi mnazofanya, ambavyo ni vifaa tiba mahususi kwa ajili ya watoto yenye thamani ya shilingi milioni 4.
Nikiwa namwakilisha mganga mkuu wa hospitali, tunawashukuru sana kwa vifaa ambavyo mmetupatia ambavyo ni uhitaji mkubwa kwa watoto. Idara ya watoto kama atakavyowaeleza daktari wa watoto imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza tuna watoto wadogo sana ambao wamezaliwa chini ya mwezi mmoja na wale ambao wamezaliwa wakiwa hawajafika umri na wenye kilo chini ya 1. Na tunayo wodi nyingine ya watoto wa kuanzia baada ya mwezi mmoja mpaka chini ya miaka 10, ambako nako kumegawanyika mara mbili. Kuna watoto ambao wenye magonjwa ya maambukizi au magonjwa kama ya kuharisha na yale ya matumbo na yale magonjwa mengine ya kawaida.
Vifaa hivi vitatusaidia sana sasa kwenye kuwasaidia watoto wenye changamoto mbalimbali, ikiwa ni pamoja na watoto ambao hawajatimiza, wamezaliwa kabla ya miezi 9. Napenda kutoa wito kwa wadau wengine kuja kufanya kitu ambacho TANESCO wamefanya, kwa sababu tunakabiliwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo tunapenda kutoa wito kwa sekta zingine ambazo kuja kufanya kama survey kuna changamoto tulizokuwa nazo na kutusaidia kwenye sekta mbalimbali.